Hii ni hadithi ya Alibaba na Wezi 40. Hapo zamani za kale, katika nchi ya mbali iliyoitwa Katra, alikuwepo mkata kuni masikini aitwaye Alibaba. Aliishi maisha ya ufukara na mke wake katika nyumba ndogo, huku wakipata riziki yao kwa kuuza kuni walizokusanya msituni. Kila asubuhi angeamka mapema kumchukua punda wake na kuelekea msituni. Lakini siku moja alipokuwa akisanya kuni, ghafla aliona kundi kubwa la wapanda farasi kutoka mbali. Wapanda farasi wale walikuwa wanaelekea mahala aliko. Walibeba silaha hatari na nyuso zao zilikuwa zimejaa hasira sana. Alibaba alifikiri huenda watu hao walikuwa majambazi. Mara moja aliingiwa na hofu na kumficha punda wake kwenye vichaka. Kisha akapanda juu ya mti uliokuwa karibu naye na kujificha katika matawi. Wapanda farasi walisimama chini ya mti ambao Alibaba alikuwa kajificha. Akiwa juu, Alibaba aliwatazama wale watu kwa makini na kwa hesabu. Walikuwa 40 kamili. Wote waliteremka farasini mmoja baada ya mwingine na kubeba magunia mazito mabegani mwao. Mmoja wao alikuwa tofauti na wengine, aliongoza msafara na kuwapa maagizo wenzake. Mtu huyu alisimama mbele ya jiwe kubwa na kupiga kelele kwa sauti, "Funguka seseme! Funguka seseme!" Jiwe lile lilifunguka kama mlango. Ndani yake palikuwa na pango lenye giza. Alibaba hakuamini alichokiona na kusikia. Majambazi waliingia pangoni mmoja baada ya mwingine, wakiwa na magunia mazito waliyoyabeba. Baada ya jambazi wa mwisho kuingia, jabari lilifunga lenyewe tena. Alibaba alishtuka na kushangazwa na alichokiona. Aliendelea kukaa juu ya mti kwa muda mrefu zaidi, kisha mlango wa pango ukafunguka tena. Majambazi 40 wakatoka mmoja mmoja. Safari hii magunia yalikuwa matupu. Hapo ndipo Alibaba alielewa kuwa watu hao walikuwa ni wezi na majambazi. Kiongozi wa majambazi alisimama kwenye mlango wa pango na kupiga kelele, "Funga seseme! Funga seseme!" Jiwe lilisogea kama mlango mkubwa na kufunga ingilio la pango tena. Wezi wale walipanda farasi zao kana kwamba hakuna kilichotokea na wakaondoka. Alibaba aliteremka kutoka kwenye matawi. Alienda moja kwa moja kwenye jiwe kubwa. Akarudia maneno ya kichawi yaliyosikia kutoka kwa kiongozi wa majambazi. "Funguka seseme! Funguka seseme!" Mlango wa pango ukafunguka kwa sauti kubwa. Mwanzoni Alibaba aliingia ndani ya pango kwa hofu. Alistaajabu sana kwa alichokiona ndani. Pango lilikuwa limejaa dhahabu, fedha, vitu vyenye thamani na vitambaa vya hariri, masanduku yaliyojaa vitu yaliyowekwa mstari kwa mstari na magunia yaliyojaa dhahabu yakiwa yamepangwa sehemu mbalimbali. Kisha Alibaba akachagua magunia matatu kati ya yote na kuyabeba mgongoni. Baada ya kutoka pangoni, alisema tena maneno ya kichawi, "Funga seseme! Funga seseme!" Jabari kubwa likafunga kama mlango. Alibaba alipakia magunia juu ya punda wake na kuondoka haraka eneo lile. Aliporudi nyumbani, mke wake alimpokea akiwa na hamu kubwa usoni, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza Alibaba kurudi nyumbani na magunia makubwa mgongoni. Alibaba alimwomba mke wake afunge mapazia ya sebule, kisha akaweka magunia kati kati ya chumba na kufungua moja baada ya jingine. Mke wake alipoona madini ya dhahabu iliyotapakaa kila mahali, alishangaa sana. Akamuuliza Alibaba, "Ni wapi na vipi ulipata dhahabu na vitu vingi hivi?" Alibaba akamuuliza mke wake kila kitu kilichotokea. Mke wake akasema, "Kama ni hivyo, hebu kwanza tuyahesabu madini ya dhahabu moja baada ya jingine, halafu tuchimbe shimo na kuyazika humo." Kisha akasema, "Nitaenda kwa ndugu yako Kasim kuazima bakuli la kupimia ujazo wa dhahabu hizo." Hapo Alibaba akamuonya, "Usimruhusu Kasimu ajue chochote, vinginevyo atachukua pesa zote na hata tuachia chochote. Yeye ni mtu mwenye tamaa sana." Hata hivyo mke wake hakumsikiliza. Hivyo akaenda nyumbani kwa Kasimu, akabisha hodi. "Tunahitaji bakuli lako la kupimia, ukiruhusu tutalitumia usiku mmoja tu," akasema. Kasimu alishangazwa na ombi hilo. "Ninyi hamna pesa nyingi kiasi hicho, mtapimia nini?" Hivyo mke wa Alibaba akaamua kumdanganya Kasimu kwamba anaenda kupima vitu vya kawaida. Lakini Kasimu alijua jinsi walivyo masikini. Kwa hivyo kabla ya kutoa bakuli alilipaka asali kidogo ndani yake. Basi mke wa Alibaba akarudi nyumbani na kuanza kuhesabu dhahabu moja baada nyingine. Wakati huo Alibaba alikuwa akizika dhahabu nyingine chini ya ardhi. Baada ya kumaliza kuzika dhahabu zote, mke wa Alibaba alirudisha bakuli la kupimia kwa Kasimu.
Kasimu akapindua bakuli chini juu tena kwa shauku kubwa na akaona sarafu ya dhahabu imekwama kwenye asali. Alikesha usiku kucha akiwaza chanzo cha dhahabu ile. Hakupata usingizi. Asubuhi ilipofika, alienda moja kwa moja nyumbani kwa Alibaba, akamuuliza kuhusu dhahabu iliyokwama kwenye bakuli. Alibaba akashikwa na hofu kwa siri yake imeweza kufichuliwa. Hakuwa na namna nyingine ila kumweleza Kasimu kila kitu. Kasimu kwa hamu kubwa akasema, nionyeshe pango hilo mara moja, la sivyo nitakuripoti kwa majambazi. Alibaba akiwa na chaguo lingine aliahidi kumpeleka Kasimu pangoni. Wakaenda wote wawili msituni. Kisha Alibaba akasema, funguka seseme, funguka seseme. Kisha akamwonyesha Kasimu hazina zilizokuwa ndani ya pango. Na baada ya kutoka akasema, funga seseme, funga seseme. Kisha jabari likafunga ingilio. Alibaba akamwomba Kasimu aondoke. Tuondoke haraka, majambazi wanaweza kuja wakati wowote. Lakini mawazo ya Kasimu yalikuwa yamekwama kwenye hazina aliyokuwa ameiona ndani. Tamaa ikashambulia moyo wake. Siku iliyofuata Kasimu alienda pangoni kwa siri na punda wawili. Alisimama mbele ya jabari na kusema, funguka seseme, funguka seseme. Kisha jabari likafunguka kama mlango na Kasimu akaingia ndani na magunia yake ili asionekane naye. Pia akasema, funga seseme, funga seseme. Kweli jabari likafunga nyuma yake. Vito vilimetameta machoni mwa Kasimu. Alijilaza juu ya vitambaa vya gharama kubwa na kujivalisha bangili za dhahabu mikononi mwake. Kisha akajaza magunia kwa dhahabu nyingi alizoweza kubeba. Lakini alipojaribu kutoka pangoni kulikuwa na tatizo. Kasimu hakujua jinsi ya kuamrisha mlango akiwa ndani ya pango. Mbaya zaidi, alikuwa amesahau maneno ya kichawi. Akiwa na hofu, alianza kupiga kelele chochote kilichomwijia akilini. Funguka mlango, funguka haraka, funguka jiwe, funguka nitoke. Lakini jabari alikusogea hata kidogo. Kasimu alikuwa amenaswa ndani. Moyo wake ukaanza kupiga kwa hofu, huku akitafuta mlango mwingine wa kutokea, lakini hakuupata. Wakati huo huo, akiwa ndani ya pango, akasikia hatua za majambazi 40. Akiwa amezidiwa na hofu, alitafuta mahali pa kujificha. Majambazi walipoona punda nje ya pango, walishuku, wakatoa mapanga yao na kusimama tayari. Kiongozi akapiga kelele, funguka seseme, funguka seseme. Kisha majambazi wakaingia pangoni na mara moja wakamwona Kasimu. Alibembeleza kusamehewa, lakini haijalishi alivyobembeleza, hakuhurumiwa na wala hawakumsamehe, bali walimwadhibu papo hapo. Kufikia jioni, Kasimu hakuwa amerudi nyumbani. Mke wake alianza kuwa na wasiwasi, akakimbilia kwa Alibaba kumwomba msaada. Baadaye Alibaba alikwenda pangoni kuchunguza kilichotokea. Hapo akagundua kuwa kaka yake alikuwa amekamatwa na majambazi. Basi akamwambia mke wake kilichotokea. Wote wawili wakaamua kuweka siri hiyo kutoka kwa kila mtu. Baada ya miezi michache, Alibaba na mke wake walihamia katika nyumba ya Kasimu, wakachukua biashara ya Kasimu, wakapanua duka lao na wakawa matajiri zaidi na zaidi. Lakini hawakuwahi kusahau kuwasaidia masikini, waliwapa pesa watu wote waliokuwa na mahitaji na hata kuwatunza wanyama wasio na makazi. Wakati huo huo, majambazi waligundua kuwa hazina ndani ya pango ilikuwa inapungua. Kiongozi wao akaamua kuchunguza ni nani aliyekuwa akihusika. Hivyo akamtuma mtu kuchunguza matajiri wapya pale mjini. Yule mpelelezi alimwona Alibaba akigawa sarafu za dhahabu kwa masikini. Baadaye akamfuata kwa siri hadi nyumbani anakoishi. Usiku ule aliweka alama ya siri kwenye mlango wa Alibaba ili baadaye wamvamie. Asubuhi iliyofuata, mke wa Alibaba aliona alama ile, akatambua kuwa ilikuwa ni ishara mbaya. Ili kuwachanganya majambazi, haraka akapaka alama ile ile kwenye milango yote ya mtaa huo. Majambazi walipokuja asubuhi, walishangaa sana kwa kuwa kila mlango ulikuwa na alama ile ile. Hawakuweza kutambua ni upi ulikuwa mlango wa Alibaba. Kwa hivyo walilazimika kuondoka. Safari hii kiongozi wa majambazi akaamua kulishughulikia jambo hilo mwenyewe. Akaja mjini akiwa amevaa kama mfanyabiashara. Alipokuwa sokoni, alimwona Alibaba akinunua vitu kwa sarafu za dhahabu na akawalisha wanyama waliopotea. Basi kiongozi yule akamfuata Alibaba hadi nyumbani, akagonga mlango na kumwambia kuwa anataka kuuza mafuta ya zaituni. Alibaba akampokea na kumkaribisha kama mgeni. Usiku huo kiongozi wa majambazi alileta mitungi 40 ya mafuta ya zaituni nyumbani kwa Alibaba. Lakini ndani ya mitungi haikuwa na mafuta, bali majambazi 40 walikuwa wamejificha ndani yake.
Hata hivyo, mke wa Alibaba alisikia minong'ono alipopita karibu na mitungi ile. Oya, tutoke. Hapana, subirini, bado kidogo. Mara moja alielewa kilichokuwa kinaendelea. Akaenda jikoni na kuchemsha chungu kikubwa cha mafuta. Kisha akafungua mtungi mmoja baada ya mwingine na kumimina mafuta yaliyochemka ndani yake. Hivyo majambazi wakadhibitiwa kimya kimya. Usiku wa manane, kiongozi wa majambazi alikuja kwenye mitungi yake. Kisha akauliza, mko tayari tuianze kazi? Alipokosa jibu, akauliza tena, jamani, mko tayari kushambulia? Bado hakusikia sauti yoyote kutoka ndani ya mitungi. Kwa hiyo akaamua kufungua mtungi mmoja. La haula, alichokiona kilimtisha sana. Akatambua jinsi tamaa na choyo vinavyoweza kumpeleka mtu kwenye maafa. Alikimbia kwa hofu na kutokomea kusikojulikana. Hakuwahi kurudi tena katika mji huo. Kuanzia siku hiyo, Alibaba na familia yake waliendelea kutumia mali yao kwa mambo mema na wakaishi kwa furaha hiyo milele. Niambie, umejifunza nini katika simulizi hii? Mimi ni Dulai DJ The Untouchable. Mpaka wakati mwingine tena.